Niliziona ni nyingi sana, watu wengi sana chini pale kwenye comment za kuwepo kwa Zari TZ, like watu wanasema yani Zari akipoa tu, akipoa tu anakuja Tanzania ili arudi, yani kama Tanzania ndo sehemu yake ya yeye kurudi kwenye chati. Lakini mimi kiukweli nikasema kuna namna hawezi kuja Tanzania for no reason.
Kwani kuna ubaya?
I don't know.
Zari anafanya matangazo, Zari anaishi mjini, Zari anaonekana ni bonge moja la superstar.
Yeah.
Kama wabongo ndo sababu ya yeye kwenda, kuna ubaya akiwatumia?
Hakuna ubaya wowote ule. So mimi ni na miongoni mwa watu wengine tulikuwa tukisubiri tuone Zari amekuja kufanya nini, na kweli amekuja as usual kwenye deal, lakini kwenye moja ya vitu ambavyo amevisema leo na inawezekana kwa namna moja au nyingine pia amesababisha watu midomo ikae. Yani Zari kasema kwamba yeye kwenye moja ya maswali ambayo ameulizwa, maana iko na waandishi wa habari wengi sana sasa hivi, na miongoni mwa wengine ni mareporters wetu wako huko.
Zari kasemani? Kasemani? Tira.
Hey, unaulizwa ndugu yangu, lakini swali ambalo watu wengi nadhani walikuwa wanatamani kujibu, ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kulipata kutoka kwa Zari ni kwamba kwa nini watoto wengine anakuwa nao karibu, lakini mtoto Hamisa hayuko naye karibu? Yani shida ni nini haswa kwenye yani shida ni nini haswa wakati tunamuona watoto wake wanakuja kwa Diamond hivyo wako na Zuchu wana enjoy na nini, lakini kwa Hamisa kuna nini?
Mobe.
And this is what she said.
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. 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 Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Ni kitu kizuri sana Zari amezungumza.
Unasikia eh?
Inaonekana ni wazi kabisa kwa mujibu wa hii kauli, Diamond hajawaconnect mtoto wa Hamisa Mobeto na watoto wake kwa Zari.
Exactly.
Na sidhani kama Zari eti ni mtu karukwa na akili kusema maneno hayo. Ni mtu mzima anajielewa, ni mfanyabiashara mkubwa perfect kabisa. Na kuna siku kuna bwana mmoja aliwahi kusema, jamani, mnao nani DNA, kuweni makini, waambieni watu ukweli, mnasingizia sana watu. Nikaona nimesahau ni nani, lakini ni kiongozi nadhani eh?
Diamond tena ni kiongozi. Ni kiongozi aliandika hiyo.
Nikamwona bwana mkubwa, sema kaka. Watu umeona mtoto kwani sikilizeni. Yule mtoto wa Hamisa, kitu gani ambacho kinafanya mnakuwa na mashaka kwamba sio wa Diamond?
Kwanza mimi naomba niliweke hilo sawa. Japokuwa haya, yani sio niliweke sawa kwa Watanzania, ila kwa baadhi ambao wanataka kulielewa, niliweke hilo sawa. Ni vile tu wale ni public figure. Si umenielewa eh? Kila mtu anawatazama.
Ndio.
Na anapokuwa na mtoto anasema huyu ni mwanangu, huyu si mwanangu.
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio.
Lakini mimi ushauri wangu au ningependelea hayo mambo yabaki between them, kwa sababu wao ndo waliamua kutoyaweka wazi. Walienda wakapelekana mahakamani, Diamond akanatakiwa kutoa sijui 75,000 sijui ya child support.
500,000 ilikuwa ikarudi mpaka 75, kwa kama 500,000 hivi.
Sijui umenielewa, ilikuwa ni child support, itakiwa awe anatoa hivyo. Ile ndo mimi naona kiserikali iliishia vile kwamba walipelekana mpaka kule. Sasa kama likakatika, sijui unanielewa eh?
Si ile siku Diamond kobazi likakatika, akawa anatembea bea hivi.
Sasa kama sisi ile ni last time tumeona Diamond mambo yameenda serikalini kule, tubaki nayo hiyo. Na Diamond kama unamfuatilia sana, ni mtu ambaye anakwepa, au niseme akijibu hajibu direct way, anajibu indirect way, kwamba mimi kama kusaidia au kusaidia watoto, nasaidia hata wa mtu mwingine.
Hakuna.
Si unanielewa? Alisema hiyo ni kauli ambayo aliisema.
Anasema kama nikusaidia watoto nasaidia hata mtu.
Aliambiwa mbona huoni uko karibu na mwanao na nini, anaitwa jina lake limenitoka, my God.
Dylan
Dylan, yes. Kwa nini hauko naye karibu na nini? Akasema kusaidia mtoto, mimi nasaidia mtoto mwingine, hata kama yeye akiwepo nasaidia kama na watoto wengine tu. Nakumbuka hii ilikuwa ni moja kati ya interviews alizifanya. Si umenielewa? Kulikuwa kuna kitu ya uzinduzi fulani hivyo alikuwa anafanya.
Mondi bin Laden.
So inafikia hatua natamani huyu mtoto asiwe midomoni mwa watu. Unajua anakuwa Anakuwa na sasa hivi nadhani miaka 7 kama sio 6.
Mtoto wa Mobeto.
Sasa ni anakuwa hivi vitu vinamuathiri kisaikolojia, na sisi ndo tuna publish hivi vitu. Trust me.
Walianza kusema ni mtoto wa nani, wa yule Jaguar.
Jagwa.
Tukasema ni Jaguar, na nikamuona kuna siku moja Ambalulu alikuwa vitu sijui ilikuwaje pale kwenye stage.
Vindo.
Ilikuwa kabla hawajaivunja vijana pale Kinondoni pale. Akapanda pale kwenye birthday nadhani ya Mobeto, sijui ilikuwa ni ya nani ile.
Akasema sijui ilikuwa ni Miss Tanzania akafanya nini, nimesahau kidogo, ni muda kidogo kama 2018 hivi 10.
Muda.
Na tena siku hizi tumepata mtoto. Tuna mtoto wetu kutoka Kenya anaitwa Dylan. Lakini kuanzia pale kuna, unajua sikiliza, hawa watu sio machizi. Kuna namna fulani hivi inaonekana kwamba yule bwana mdogo, kuna namna fulani kama yule bwana mdogo yule, sijui labda ni wazazi walivyoachana, lakini kuna tagi fulani hivi kama alipo
Kwa nani sasa?
pale maandishi matatu Wasafi Classic Baby.
For macho unavyonikodolea. Bro, mimi naomba swala la mtoto tuliache, lakini kwa alichokisema Hamisa kimeonyesha dhahir shahir kwamba yeye nimesema Hamisa, Zari ameonyesha dhahir shahir kwamba yeye hajapata hiyo taarifa.
Maandishi Zari ndio
Kama angepata angekubali. Na uzuri zaidi ameongelea namna ambavyo anajisikia na amani mtoto wake au watoto zake wanapokuwa wameenda kwa Diamond wakiwa wako wanalelewa na Zuchu. Hivi sijui unanielewa?
hivi wako hivi sasa hivi wako Bongo wale, Zuchu ndo anachezesha mchongo, sio?
What ilikuwa?
Think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama NJ, naongea na Zuchu. Hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, "Ah, jamani, what's happening, mko poa?" Nampigia Zuchu, namwambia, "Hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming," because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl. She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikua huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga
Umesikia sasa?
Zuchu
Period. Very nice.
yeah.
Mi naomba tutoke huko. Time inazidi kukimbia.
Haya sawa, kwa sababu time inazidi kukimbia, tumguse kidogo bwana Makabila au tumtupe?
Sikusikii ndugu yangu. Makabila bwana. Makabila bwana. Anyways, tumguse kidogo.
Amesemaje? Maana nimesikia ni yeye na Wema. Wamesemaje?
Makabila, actually turudi kwanza kwa Wema. Kwa Wema ilishawekwa sawa. Ilikuwa ni masuala ya betting and everything na nini, na yeye kwake alikuwa anaiona ni kawaida, si umenielewa eh?
Aha.
Alikuwa anaona kwenda kushiriki kwenye betting, yani ni sehemu ambayo unatafutia ugali, umenielewa, na unapata pesa, sio dhambi kwa upande wake, japokuwa dini yake ya Kiislamu. Na uzuri kuna baadhi ya mashehe walizungumza na wakasema kwamba Wema hatakiwi kuwa attacked, anatakiwa kufanya nini? Kupewa ushauri au kueleweshwa, umenielewa eh?
Kueleweshwa. Unajua Wema sasa hivi kiukweli kabisa ni mtu ambaye anahitaji sana hiyo sijui niseme ni huruma, sijui niseme ni nini. Kwa sababu mimi binafsi rangi ya Wema sijui.
Jamani.
Of course, rangi ya Wema sijui. Na najua Wema ni mwigizaji. Najua Wema ni mwigizaji, lakini haswa anaigiza nini sasa hivi sioni. Kuna vitu Wema angeinvest sana nguvu kwenye hizo career hizo. Wanakuja madogo tu kina Zailisa wanapita ujue. Kuna sehemu Wema anatakiwa sasa hivi invest nguvu yake ili kuna namna pia mambo yawe mepesi. Kwa sababu kuna kipindi Wema naye yani afu yani Wema bwana, Wema sizungumze mambo haya. Ajaribu kudeal na mahusiano yake na Ozu na nini. Hizi habari za haramu na halali hizi sijui nini, kujitia ustadhati na aache. Akiwa na wapenzi na nini apeleke nyumbani. Kwa sababu kuna hayo mambo pia tunaweza kuzungumza. Mama Wema wewe anasema mambo ya kubeti. Mbona mamake kawahi kulalamika kwamba ana mtu na hajamtambulisha nyumbani Singida? Kuna tu vitu twa Wema atufanyie kazi kwanza. Wema yule mnene yule hayupo sasa, tuna Wema mwembamba.
Sasa sikabadilika na kabadilisha na future yake.
Ndio maana anasema mimi sijui rangi ya Wema.
Ndio tumwache sasa. By the way, nimefurahi kwa sababu amepata ma deals na amesema sasa hivi atafocus huko and everything. Kwa Dulla it's crazy. Mi hata sijui tuzungu.
Dulla tangu amchukulie mke wake anachozungumza na mashaka nacho kidogo. Amekuwa kwanza, kuna siku nimemwona anasema mimi nikiona watu wa mpira mpira na mind kwenye jukwaa la sijui kwa Ali sijui ile jukwaa la Ali, mimi nikiona watu wa mpira mpira nakasirika. Nikiona ile na mind hivi mbona kama hii imezidi, soma siara. Kwa hiyo
Kwa au naye anahitaji msaada.
Dulla anahitaji msaada kwa sasa, yeah, of course, yeah.
For real.
Dulla sasa hivi anahitaji msaada kwa sababu Unajua ni kuna namna fulani hivi Makabila. Kwanza ndivyo alivyo, ni mtu wa vituko vituko sana tangu anaanza career yake. Dulla ni mtu wa vituko vituko sana. Mimi sijali kama wanamsifu ni mchawi, sijali kama wanamsifu anaenda kwa waganga, lakini inavyoonekana bwana Dulla kama kuna kipindi hivi alikuwa anataka ajiweke na vijukuu vijukuu vya ibilisi vikamtupa.
Tumuache Dulla.
Sasa hivi
Kwa sababu wewe ushasema Dulla hayuko sawa.
Makabila sasa hivi anaanza tena kwenda kuzungumza habari za vitabu vitakatifu.
Tumuache kwa sababu Dulla sasa hivi yuko tayari kupokea kiasi chochote cha pesa kikubwa, aache msaafu pembeni.
Aache.
Yaani imani kwake kwa sasa hivi kutokana na pesa, anaombwa sasa asubuhi, anaombwa pesa, afanyeje?
Sasa Dulla, Mungu kakufanya nini? Mungu Dulla, Mungu kakufanya nini Mungu jamani? Wewe ulijipendekeza kwa vijukuu vya ibilisi vimekukataa.
Mwacheni Dulla wa watu. Muacheni Dulla.
Yaani mpaka vijukuu vya ibilisi havikutaki.
Muacheni. Unamcheka Dulla. Dulla mimi sijakucheka. Wewe malizana na ndugu yako Jeyara.
Makabila, kwani kuna fanya namna basi kama shwala ni mrudie basi, ongea vizuri na watu wako. Dhungu, dhungu tangu dhungu. Dulla umekuwa sikuelewi. Unaropoka tu. Yaani sasa hivi Makabila unaropoka tu.
Ndo mimi narudi kwa Mchina mweusi, tafuta hela. Abdalla tusikuite Dulla. Ndo huku sasa kwa sababu amekuwa Dulla.
Dulla yule sasa hivi ni Dulla Makabila yule.
Dulla sasa, Dulla ndugu yangu.
Eti nachukua hela. Hata ushachukua mkeo.
Sawa, muda unazidi kwenda sana na mi naomba tutoke huko, lakini turudi kwa ndugu yetu hapa.
Angalia hela.
Naona anacheka tu. Yaani ni tunachokiongea yeye anacheka tu. Wewe ndugu yangu,